The playlist.
Q-Boy, inakuwaje mzazi?
Hapo poa, inakuwaje?
Uko sawa?
Niko mia kabisa, mukide mukide.
Au sio? Mukide.
Ndio.
Vyeni fulani shingoni nini kama kawaida, bling bling za Kinyamwezi, black and white fulani, always smart.
Always smart. Yep.
Nywele pia imechange.
Yeah, new character, new video, new kila kitu.
No, kila kitu.
Ndio.
I like that. Imesikika hapa Karorero Remix umefanya na Naiboy wa Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imefungua nini kwa mziki wako kule Kenya? Imeongeza nini kwenye mziki wako?
Kiukweli nitoe kwanza shukurani kwa Naiboy pia kwa sababu moja ya kazi ambazo zimeweza kunitambulisha kwa nje ya nchi sana ni wimbo wangu wa Karorero. Karorero ni wimbo ambao niliufanya, nafikiri day one ilikuwa Friday, alafu Saturday nikapata paka dancer wa Justin Bieber aliweza kucheza wimbo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo imenipeleka mbali sana kwa ile introduction, na imani kwamba ni linki kwenye watu wengi sana, hususan wasanii ambao wapo nje, wakataka wajue huu jamaa anafanya nini.
Yeah.
Na wimbo actually paka wimbo nilivyoufanya ni Naiboy kanicheki mwenyewe na kuniambia, bana, mbona una kazi nzuri sana hii kazi. Mi kila siku nikiwa studio nikiisikia mi huwa nawekaga verse zangu. Kwa hiyo naweza kusema ni moja ya shukrani kwa Mungu kwa sababu kazi ile ilipokelewa vizuri kiukweli.
Ah, so ni Naiboy mwenyewe wa Kenya ndo akakugusa ukafanya hii hapa kitu.
Ya, alinicheki wakati nilikuwa kwenye msafara wangu, nilikuwa nimefanya tour, nilikuwa nimeenda Kenya. Nilianza Dubai kwenda kufanya show, nikaenda Kenya. Kenya nilikuwa kwenye msafara wa tour.
Yeah.
Akanicheki baada ya kupiga picha na mshikaji mmoja anaitwa Eric One Wash. Ni mshikaji ambaye saluni yake huwa ina ma celebrity wengi huwa wanakuwepo pale.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoona ile picha akamcheki Eric kwamba Eric, namtaka huu Q-Boy, please kama inawezekana njoo naye studio. Alivyonicheki mi sikuweza kukataa wito nilivyofika, lakini maudhui yake ilikuwa kwamba mwanangu, nyimbo yako ni kali sana, mi naomba tufanye chochote.
Oh yeah.
Alivyoweka verse pale, hakuchukua hata dakika 5. Alivyoweka verse, mi nikaona kwamba ni kitu kizuri, kwa nini tusifanye video? Nikaongea na baadhi ya director, mmoja anaitwa Director Edu, kaja tukakaa chini tukaweka budget pale chini na tukaweza kufanya video, ndo ikapatikana Karorero Remix pale. Ila imenifungulia vitu vingi sana kiasi kwamba ni nyimbo kubwa Kenya na pia na msanii pia ni mkubwa Kenya.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa, I like that. Swali fulani la kichokozi kwenye Karorero. Hii ngoma ukisikiliza the origin actually, verse ya pili, na ndio maana nikairudia, yeah?
Ndio.
Ina maneno inasema haleluya we mtoto utaniua.
Ndio.
Then we na Mondi imekuwepo karibu sana nini na nini, then Diamond baadaye akaja akatoa haleluya na kuna hayo maneno Lord of Mercy na nini na nini na anaimbwa mtoto.
Ndio. Ndio.
Hii ni coincidence, ni kitu gani?
No, in situation ujue, katika uandishi huwa kuna inspiration inaweza kukujia kupitia njia ya kitu ambacho unaweza kuwa umekisikia, lakini katika uandishi wako ikawa kwamba hautarget kile ulichokisikia, inakuwa kwamba ni upeo wa melody ambao uliousikia na wewe ukaweza kufanya kitu chako. Mimi nina imani kwamba Karorero ni nyimbo ambayo ilikuwepo toka mwanzo na ilikuwepo pale pale studio na nilikuwa naiplay hata kipindi ilipokuwa demo. So nilikuwa naiplay mimi kila siku kwenye kispika changu, yani kwamba ni nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana mjengoni.
Ilikuwepo yani Wasafi. Okay.
Ila kwa kusema kwamba yale maandishi na nini vinafanana, sina ushahidi huyo, kwa sababu ujue mtu anapokuwa anaandika alafu hususan haupo, huwezi kujua mtu amelenga nini. Lakini mimi na imani kwamba katika uandishi pia kuna vitu ambavyo unaweza kuandika na vikaenda kukutana mbele kule, ila sio kwamba ni kukusudia kwamba kuchukua kipande.
Kwa hiyo haleluya imekuja imegongana na line ambayo umeimba kwenye ngoma yako ya Karorero kwenye haleluya mtoto utaniua.
Ndio. Ndio.
Oh yeah. Kwa hiyo hiyo unasema ni coincidence, lakini ilikuwepo pale muda mrefu sana. Kwa hiyo kabla hata haujatoka WCB, ina maana ni ngoma ambayo ilikuwa ina bang pale inalia, si ndio?
Yani kila siku kwa sababu mimi nina kispika changu, most of the time huwa na play demo nikiwa nafikiria kwamba ni kipi niongeze na ni kipi nipunguze. So in situation ile melody ya Hallelujah ilikuwepo na imani kila mtu alikuwa anaijua. Baadhi ya watu wote wenyewe walikuwa kwenye rotation ya muziki ambao nilikuwa nao kabla sijautoa, walikuwa wanaelewa tu kwamba ile neno Hallelujah lilikuwepo pia.
Okay. Kumekuwa na story kwamba like Q-Boy amekuwa mkali sana kwenye upande wa mambo ya fashion, bling bling, mavazi nini.
Na pia naona umekuwa una play part kidogo kwa baadhi ya wasanii, sio sana.
Ndio.
Lakini sasa inakuja tena point nyingine kwamba upande huo ndio uko vizuri, upande wa mziki kama vile sio kitu chako, ni kama vile watu bado hawakuamini kama unaweza ukafanya vitu hivi ambavyo umeshavifanya.
Ndio.
Hii kitu kwako wewe inakuchallenge, inakuvunja moyo au inaichukuliaje zile kauli za kwamba Q Boy hawezi mziki?
No, actually challenge inahitajika kwenye maisha ya mwanadamu, inamfanya mwanadamu aache kubweteka. Kuna neno linaitwa kubweteka, yani kwamba kurizika. Unajua mimi mwanzo introduction kwa watu wengi sana walijua kwamba mi nafanya masuala ya fashion, sijui designer, lakini way back ukitizama nyuma yangu mimi kabla sija kuwepo mi South Africa nilikuwepo kwenye swala la kuimba. Mimi nilifanya album mpaka na Power One.
Okay.
Power One wale tulifanya nao album ninayo mimi, masuala ya kurap na nini na vitu kama hizo. So mziki 2010 na nafikiri 2013 kitu kama hicho.
Hiyo ni 2000 na miaka 2000 hapo 10 na okay.
Ndio. So nilikuwa naimba, ila introduction yangu mimi kwa watu walionizoea wakaja kunitambua kwenye kitengo kingine cha kuonyesha kwamba huyu jamaa swala lake ni mavazi. Ila it doesn't mean like sikuwa perfect kufanya mziki, ni kwa sababu kitengo nilichokuwa nacho au sehemu nilokuwepo kiliniintroduce kama mtu wa mavazi, lakini ndani yangu mimi sio tu kwa sababu kama leo naweza kukusurprise nikakwambia mimi najua kazi ya kuchomelea hii, kuchomelea mageti mimi najua.
Okay, umefanya hiyo.
Umeona? So leo ukinikuta kwenye sekta zangu labda nimeamua sasa sana niache kwanza kidogo, mimi nataka kutengeneza geti la mdau fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nitendee haki ile kazi yangu au ile talent ambayo nilikuwa nayo. Ila nilichokuwa nasema tu kwamba tuache kukrimisha, yani kwamba mtu haiwezekani kwamba we unauza mtumba hauwezi kuwa mwanasiasa, hauwezi kuwa rais, hauwezi kuwa mtu fulani, kiasi kwamba kwenye kile kitengo na unaweza kufiti.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Naona mziki ndio ambao umeupa nafasi kubwa sana sasa hivi na ndio kitu ambacho umetaka kufanya muda wote.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa mziki unaona like kuna direction umefikia malengo yako, na ni ndoto zipi kubwa ambazo unatamani sana kwenye mziki zije kutokea Q Boy aje kufanya?
Mimi naweza kusema tu nafikiri pasipo hata kuongea kwenye interview yoyote, kazi zangu zinajieleza kuliko kufanya interview. Nafikiri yani nikikaa nafanya interview na wachanganya watu ambao wanaona mabadiliko yangu au hatua zangu nazopiga. Na mabadiliko ambayo nayapata ni mengi sana, kwa sababu siwezi kufanya video leo kali, video nzuri, script, concept vyote vimeenda sawa, alafu nikawa sina mabadiliko, alafu baadaye kesho tena nikafanya video, which means hawezi kufanya kitu.
Manake graph yako haipandi.
Ndio. Ila kila anayenitazama na kila alokuwepo nyuma na kuweza kusoma historia yangu anaona kwamba yani hatua baada ya hatua mimi nazidi kupiga, yani naweza kwenda mbele na kazi zangu zipo wazi, kwa sababu ninachokifanya kipo nje kabisa, kwenye runinga utakutana nazo, na nina imani 99% napata hoja za watu au ujumbe au wale waliokuwa wananikata moyo sasa hivi wanazidi kuniambia, do mwanangu, kuna kitu tumekifahamu nyuma ambacho unakifanya nyuma ya pazia tulikuwa hatukijui.
Ambacho umekifanya. Okay.
Ndio.
Sawa, najua umekutana pia na hizi hapa story. Ukiachana na hiyo kwamba like Q Boy amekuja kwenye mziki na nini, kuna wengine pia inakuja point ya kwamba Q Boy anafanya mziki wa kuuza sura. Ni kweli wakati unaingia kwenye mziki umekuja kwa ajili ya kuuza sura mzee?
Mimi na imani kwamba mziki ambao nilikuwa naufanya toka zamani, since nafikiri wasanii wote unaowajua wa Afrika, sijui Wizkid, Davido na nani na vitu kama hizo, hata kwenye Insta yangu zamani ulikuwa unakutana labda yao right now niko na mtu fulani. Hapana, nilikuwa naenda na mission ya kitu ambacho nilikuwa nafanya na nilikuwa nakikamilisha. Mimi nilifika Main TV, nimeenda USA, nimeenda wapi na kila kitu, nchi nyingi, lakini nilikuwa najua mission yangu kwamba ni kufanya kitu na just ku get connection na kufanya kile ambacho nilichoagizwa, kwa sababu nilikuwa kazini.
Nchi nyingi. Yeah.
Ila to the maximum inapokuwa sasa sekta yangu kama
Kwa hiyo ulikuwa unatumia ile platform kupata connection.
of course, na sasa mimi nina connection kubwa sana sana.
Okay. Na connection zaidi ni kwa ajili ya ndo mambo ya collab na nini?
Yo, kama collab yangu ambayo kuna nyimbo ambayo naiachia end of the month, Ya, ni wimbo kabisa na video, ni collab nilofanya na mtu, na waambie mashabiki wakae mkao wa kula, na kazi ni nzuri.
Au Mwisho wa mwezi huu Novemba, yeah?
Yani nikisema ni nzuri kwa sababu sijawahi kuwaangusha, na kila nikifanya kazi nzuri na waahidi nafanya nzuri zaidi kuliko niloifanya.
Oh yeah. Sasa ulikuwa unaniambia connection. Hizo connection zote zimekuja kufungua, ilikuwa pia ni kusoma mchezo, lakini pia kuja kuzitumia connection kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja na hao watu and stuff, yeah.
Ndio.
So hao washikaji umeshawagusa, kuna plan ukiachana na hii collab ambayo itadondoka mwisho wa mwezi huu.
Ndio.
Kuna washikaji ambao umewagusa, umetengeneza project.
No, actually unajua tunachokifanya kinaenda mitandaoni. Halafu mitandaoni ni sehemu pekee ya kumfanya mtu anakuwa karibu ya kukujua wewe kiundani.
Yeah.
Situation yangu ambayo ilotokea na paka sasa ilokuwepo, mtu anakufuata paka DM, eh bana, vipi? Kumbe situation sio vile nilivyokuwa naielewa. Namwambia hapana, kwa sasa tunaona kama unapiga hatua na unafanya kazi zako. Actually big up na
Yaani kwa maana kwamba mwanzo kuna kitu kilikuwa kijaonekana.
yani kuna kitu walikuwa hawajakiona ndani yangu mimi.
Kwa hiyo mtu anabidi akufuate akuchane.
Ila mtu ana mbona sasa tuna get, yani tuna get
Hizo ni comment za mashabiki.
na watu kabisa, hata ma celebrity pia ambao walikuwa wananijua, kwa sababu mimi celebrity wengi sana walikuwa wananijua.
Yeah, umeanza kuroll now.
Ndio. Napopata zile comment na mimi nazidi kuwaonyesha kwamba namshukuru Mungu kwa hatua niloipiga, lakini kwa sasa mi dream yangu sio kwamba naishia hapa, ila nawaza kufikisha mziki huu mbele sana, kwa sababu kila mtu alianza, hakuna aliyezaliwa anajua, sote tumejifunza.
Yeah. Yeah. I like that. Sawa. Kumekuwa na hizo kufanya kazi na Mr. T-Touch na mmekuwa mnafanya kazi vizuri.
Ndio.
Like mkitoa mikono na Mr. T-Touch mna hiyo kuelewana. Kuna hiyo kama mnaongea lugha moja.
Ndio.
Hata ukisikia kazi ambazo mnafanya zinakuwa zinaongea lugha moja.
Ndio.
Labda ndio maana zinaweza zikaja hizo comments za namna hiyo na kila mtu ana level yake ya kupima. But then again, inaonekana sasa ndo kama vile umesha sign kwa Mr. T-Touch na pia kuna story nyingine hauja sign kwa Mr. T-Touch, mnafanya kazi tu kwa maana ya kwamba mmekutana, mna maelewano yenu nyie. Ukweli unakuwaje? Ukweli uko wapi? Ni kwamba mmesign kwa Mr. T-Touch au mnafanya kwa sababu tu like nyie mna makubaliano fulani?
Ya, ukweli uliokuwepo ni kwamba kwa Mr. T-Touch mimi nimeenda kama msanii tu, yani ambaye anapeleka kazi zangu, yani kama studio ipo wazi kwa kuwafanyia kazi wasanii, baadhi ya wasanii, kwa sababu Mr. T-Touch ni studio ambayo ipo wazi kwa kila mtu, anaweza kwenda na akaweka idea yake na Mr. T akaweza kumfanyia kazi aliyokuwa anahitaji.
Yeah.
Nilienda kama hivyo, ila nyuma yake tena pia ikaonekana kwamba kitengo changu nilichokuwa nacho, management ya msanii YOUNG D ilinihitaji mimi niweze kufanya nao kazi. Tukafanya mkataba tulifanya nafikiri miezi 6, na kwa sasa na mkataba ni kama tusha drop, yeah.
Umeisha. Tuseme umeisha.
Umeisha. So baada ya mkataba kuisha, lakini it doesn't mean kwamba ni sitoacha kufanya kazi na Mr. T, hapana, nitaendelea kufanya kazi na Mr. T. Sasa hata nyimbo yangu nimefanya pia studio nyingine. Kwa hiyo yeah,
Aha, kwa hiyo makubaliano ya kufanya studio nyingine barida.
of course, yani mlango upo wazi wa kufanya kazi na studio yoyote ambayo nitaona kwamba kuna kitu nakihitaji kupitia ladha ya yule producer, nitamtafuta na tuweze kukaa chini tuweze kufanya, ila hatuna mkataba kwamba wewe umesaini hapa huwezi kufanya kazi sehemu nyingine.
Yeah. Yeah. Kwa YOUNG D ilikuwa ni kufanyaje?
YOUNG D ilikuwa ni swala la mavazi na namna gani anavyokuwa anatokelezea kwenye event ambazo anahitajika kwenye swala la interview na vitu kama hizo, muonekano wake, yes, naweza kusema hivyo.
Oh. Oh yeah.
Kiukweli unajua kitu kimoja kwenye swala la kufanya collab ni kutokana na kuna neno moja mimi nitaga kuelewana lugha. Unajua unapofanya collab na mtu lazima utazame kwamba kuna impact kwake na wewe unampa impact pia.
Yaani wote mnaongezeana.
Ndio. So dream yangu kubwa sana since hata nilikuwa nafanya muziki, mi role model wangu kwenye masuala ya kurap, kama nilikukumbusha mwanzo nilikuwa na rap. Mtu ambaye nilikuwa namtazama sana hususan hapa kwetu Bongo alikuwa ni Mr. Blue.
Okay.
Kwa hiyo dream yangu ikawa tu kwamba one day mimi na wish nifanye naye kazi, kwa sababu alikuwa ni mmoja role model ambao nilikuwa napenda wanavyo rap na nini na jinsi alivyo. Kwa hiyo naweza kusema ni moja ya ndoto zangu nimezikamilisha.
Pili, kwa sasa bado sina mtu ambaye namfikiria, kwa sababu nyuma pia kuna maneno alikuwa anasema, "Ah, we sasa unapopiga kolabo sana wanakubeba watu." Kwa hiyo najitahidi kuiweka ile kauli ya upotevu kwamba sibebwi, yani naweza kufanya kazi Yeah, one man army yani.
Kwamba ubebwi. Unakomaa mwenyewe.
Kwamba naweza kusimama mwenyewe na nikafanya kazi na bila nguvu ya msanii yoyote. So naweka effort kubwa sana ya kuweza kujitengenezea mazingira mwenyewe niweze kutengeneza mziki wangu kwa identity yangu pia.
Oh yeah. I like that. Sawa. Kuna stories zile ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati. Ni vizuri tukasikia kutoka kwako ya kwamba ulikuwa umeshutumiwa, umempatia mimba sijui binti mwanafunzi, something like that.
Ndio.
And then kama vile umeiacha damu yako, umeitelekeza hiyo mimba, ina ukweli kiasi gani?
Kikweli hizo stories zilienea sana, afu kipindi hicho pia nilikuwa kwenye matatizo, ila mi ni mwanadamu ambaye nina mapungufu ndani yangu, ila nikatoa lawama pia kwa yule ambaye ananishtumu kwamba mimi ana ujauzito wangu. Ni kwamba ujauzito haupelekwi, yani hauwezi kuupeleka mitandaoni. Ni lazima utamjua huu mtu, kama huu mtu ana ndugu zake, kama huwajui ndugu zake pia ana uongozi, ana watu wa karibu, lazima uwafikie useme kuna hichi na hichi na hichi, mwaneno amefanya hivi na vile. Lakini hizo habari nimeanza kuzisikia kupitia njia ya mitandao. Na akajitokeza paka mama, sijui mimi mwanangu sijui nini na nini. Naweza kusema yule mama ambaye anazungumza vile, mimi sijawahi kukutana naye face to face, sijawahi kuongea, yani kuongea naye, nishampigia simu ananiambia mwanangu, yani yeye anapata rekodi kupitia njia ya mwanae. Mwanangu anasema hivi, amesema hivi, amesema hivi, na ndio maana nikamwambia sasa mama, mimi nina familia pia, alafu na imani kwamba hata mama yangu mimi atapenda kuiona au kumuona mjukuu. Kwa nini tusikae chini kama familia? Mpaka leo tunazungumza, Hatujakaa na hajawahi kutokea.
Hamjakaa.
So ndio.
Wewe ulikuwa unataka mkutane, uweze kuthibitisha na nini?
Ndio.
Lakini ni kweli mlikuwa mna mahusiano?
No, mahusiano hayakuwepo. Nilishawahi kutoa tena story way back kwamba walikuwa ni madada watatu walikuja kutaka msaada. Sasa kimbelembele changu na imani zangu ndo zikaniponza mimi kuweza kumsaidia. Wale walikuja na mshikaji mmoja anaitwa Faisal. Faisal akanambia, bana, hawa madada wanalala nje, afu wewe sehemu unaishi kuna sehemu kubwa sana, kwa nini usiwapi room? Yani ile kutoa room ndo ilikuwa moja ya yule kunizoea sana na kuweza kunijua na kuweza kuona kwamba ni moja ya yeye kujiweka ili waweze kumjua na yeye mitandaoni, ndo akaamua kufanya kitu kama vile, lakini tayari nishamsamehe na nishasahau.
Yeah, lakini mpaka ulivyotaka muonane na familia mkae na nini, labda huenda kulikuwa kunayo mahusiano hapo katikati.
No, nilitaka, unajua unapopewa kesi alafu na wewe hauna uhakika na yani unashutumiwa kitu ambacho hichi kitu mbona mimi sikijui.
Wanataka uthibitisho.
Sasa nataka yani macho yake na mimi, yani tunapokutana face to face aweze kuconfess, yani kuconfess kwamba bana, ni ukweli mimi nina ujauzito wako.
Mkutane.
Lakini hiyo bahati mimi sijawahi kupata mpaka leo. Mpaka leo ulikuwa unapigiwa simu, sijui kazaliwa mtoto, kafanyaje, mleteni basi huyo mtoto.
Oh yeah, sawa. Issue nyingine ambayo pia imekukuta na issue ambayo iko sensitive sana ni kuhusiana na uraia wako. Watu wana bado kuna pande ziko mbili, lakini wengi sana na imani kubwa sana wewe sio mbongo, ni raia wa wapi, na kama bongo unaishi na vibali, hayo maswali yanakuwa ni mengi sana na nini. Tell us leo, tuambie kuhusiana na uraia wako, background yako.
Ndio.
Yeah.
Background yangu ni kwamba mimi nilizaliwa Kigoma. Baba yangu alikuwa anafanya mishe mishe kanda ya Ziwa. Mama yangu mimi original anatokea Burundi.
Burundi.
Ndio.
Mama, ha?
Mama. So ile situation ya mimi nikawa mishe mishe zangu nini Kigoma pale Ujiji. Zaga zaga kuuza mitumba na nini.
Yeah.
Kama unavyojua kijana ili uonekane mjanja sana, lazima unajituma kufanyaje, unajua. Unaanza kufanya biashara. Biashara unapokuwa unaanza kwamba lazima itakutuma tu. Kipindi mimi nafanya biashara nilikuwa nafuata nyao za mama, kwa sababu mama ndo mmoja ya watu ambao walinipa ujasiri wa kusema we shule hutaki. Kila siku napenda kukaa kwenye saluni.
Jikaze basi uanze kununua hizi nguo, unazipeleka hata Uganda, Burundi, Kongo. Kwa hiyo hizo harakati mimi zikanifanya kuweza kujua
Hayo matobo.
kuweza kujua hayo matobo. Lakini baada ya kufanya hiyo biashara ikaonekana kwamba sijaridhika. Nasikia kuna sehemu kunaitwa kwa Madiba. Kwa nini mimi nisiendi kule nikajichanganye? Kwa hiyo baba yangu mimi alikuwa na mke wa pili ambaye ni bi mdogo. Sasa mama kama mama mzazi wangu mimi hakuwa anapenda mimi niishi na mzazi wangu wa kiume. Kwa hiyo akawa ananitengenezea mazingira mimi ya kufanya biashara, kutokuwepo around ya pale tulipokuwa tunaishi, nikiwa na maana kwamba kwa mama kwa na bi mdogo, kwa sababu as you know Kigoma tena ni yani mambo ya juju.
Bi mdogo. Mambo mambo.
So bi mkubwa akaniambia basi fanya kitu chochote, mimi nitakupeleka popote unapopataka, ila sipendi uwepo kwa baba yako, kwa sababu najua kitachotegemea, kwa sababu mimi tupo wawili tu, mimi na dada yangu.
Yeah.
Akasema wewe ni mtoto wa kiume na sipendi nikukose, kwa sababu mimi najua ukiwenza kuna vitu yani vina, ili mradi kwamba mtoto wa kiume huwa ni jicho. Kwa hiyo mimi nilivyotoka, nilitoka nikaenda kuishi South Africa 2003. 2003 ndo nikaanza mishemishe zangu za kuweza kunani. Lakini mimi ni mzao wa Kigoma, nyumbani Bongo kabisa Tanzania, ila mitikasi yangu na maisha yangu ndo niliishi tofauti tofauti.
Yeah.
Niliishi South Africa, nishaenda Mozambique, Malawi, nishaishi sehemu tofauti tofauti na kuwajua watu, na mpaka sasa nimeamua kurudi Bongo, ndo mitikasi yangu naifanyia hapa hapa Bongo.
Yeah. Oh yeah, I like that. Sawa. Sasa Q-Boy, utabidi uje kutupa mastori kuhusiana na ngoma yako Kamoyo, lakini nime find out kwamba kwenye channel yako ya YouTube inatumia jina la Q-Boy Msafi, then kwenye account yako ya Instagram umebadilisha ile @QBoyHimself, lakini jina limebakia Q-Boy Msafi.
Ndio. Ndio.
Na nakutana pia na comment zingine ni kama vile hata of course kwenye channel yako ya YouTube ile Q-Boy Msafi inaonekana bado imebakia kule WCB Wasafi na nini.
Ndio.
Umeamua kuiacha hiyo hata kama haupo kwenye ile family, ni kwa sababu like umeamua kuiacha for love, imebakia kama memory, au hujataka kuibadilisha kama ilivyokuwa kwenye Instagram ile @QBoyHimself?
Okay. The main point ni kwamba ujue Q-Boy Msafi ni brand tayari. Umeona? Na kama ni brand siwezi kubadili jina lolote kwa sababu jina hilo hakuna aliyenipa hilo jina. Umenisikia?
Ulijipa mwenyewe hiyo.
Hilo jina limepatikana kutokana na action ninazozifanya au matukio ninayoyafanya. Kwa hiyo ili unijue kama mimi ni Q-Boy himself, lazima utaanza kujua Q-Boy Msafi, alafu inakuja Q-Boy himself. So ile brand yangu mimi tayari ilinichukua miaka mingi sana mpaka kuitengeneza ikawa Q-Boy Msafi. Kwa hiyo kutokana tu na kutofautiana lugha na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kitu ambacho ni cha kawaida, mke na mme wanatofautiana, sisi binadamu. Ndio maana kwangu mimi sijaichukulia kwamba ni vita kubwa kwamba nchi na nchi jirani, hapana. Mimi nimeichukulia kwamba ni moja ya kuwepo sehemu alafu ukatoka, kwa sababu hii tayari nilikuwa nishaitabiri kwamba kuna one day mimi sitakuwepo hapa, nitakuwepo sehemu nyingine.
Ulikuwa umeshaitabiri?
Of course.
Ulikuwa umeshaiona?
Ndio.
Oh yeah?
Kwa sababu ya rotation ya watu niliokuwa naishi nao. Ya, nilikuwa nishaiona kwamba ipo siku mimi sitakuwepo hapa, kama nilivyokuwa nipo South Africa, nimejikuta nipo Bongo, na inawezekana nisiwi Bongo nikaja kujikuta naishi Dubai au Kenya au America, kitu kama hicho.
Oh yeah, sawa. So tuchane kuhusiana na ngoma yako Kamoyo. Ngoma inahusiana na nini? Inspiration zilikuwaje? Studio sessions zilikuwaje and stuff like that. Then tuje tu drop right here kwenye the playlist.
Yeah. Kamoyo ni nyimbo ambayo inamweka wazi special kama kijana ambaye yupo kwenye kumnyapia nyapia dem. Unapokuwa unamnyapia huwa unakuwa na vitu vingi sana, mara kuna kipindi unataka ujifekishe demu akuone kwamba da, mimi napotokea kwamba napotokea kwamba mimi tuko bien, wanasemaga tupo vizuri.
Mambo barida.
Sasa Kamoyo inamtengeneza kwamba demu kumweka sawa, mimi najua inawezekana usinikubali kutokana na unavyoniona au, ila mi zawadi nayoweza kukupa tu ni moyo wangu.
Vingine vinaweza kuja after. Ndio maana ikapatikana neno la kamoyo.
Okay.
Kamoyo ni namna gani au moja ya kuweza kumapproach them na kuweza kumweka kwenye mazingira ya kumuonyesha kwamba mimi sina zaidi ya kile ambacho nachoweza kukupa, pesa nini na vitu kama hizo. Naweza kukupa tu moyo wangu na ukaulinda na ukakulinda, tukaendelea kupendana, vingine vitakuja.
I like that. Sawa. So Q-Boy, stories zozote zile za mwisho ungependa kushare na mafans, then tuje tuisikilize ngoma na share your social network situation, Instagram, Twitter, Facebook.
Okay. Mimi natumia Q-Boy himself kwenye Instagram, Q-Boy Msafi, Twitter, Snapchat Q-Boy Msafi, Facebook natumia Q-Boy Msafi. Pote, yani kwamba kama nilivyosema awali, Q-Boy Msafi ni brand na ndio imesimama na haiwezi kubadilika leo wala kesho, na kwamba naweza kuambia tu wale watu ambao wanazidi kunisupport na sitoweza kuwaangusha kwa sababu yani back to back lazima niwawekee ngoma na lazima niwape burudani ambayo walikuwa wanatabiri kwamba mimi bado nitafeli leo kesho. Hapana, nipo tena sana, bado nafanya kazi, mziki mkubwa sana, na wategemee kuona makubwa sana, kwa sababu kichwa hichi nafikiri kina dream nyingi sana, na tumuombe Mungu tu bora uzima.
Oh yeah, I like that. Sawa. So boys and girls, ladies and gentlemen, tumepiga mastori kibao na Q-Boy himself, Q-Boy Msafi. And right about now unaenda kusikiliza ngoma yake Kamoyo kwenye The Playlist.
The Playlist.